Sasa mimi nimeulizwa maswali na John Marwa. Swali lake la kwanza linasema utaratibu wenu wa engagements wa mazungumzo umeshindwa. Mnafanya nini? What next? Nafikiri swali hili limejibiwa na kauli yetu ya chama ya leo. Hakuna shaka tena kwamba uchaguzi katika mazingira haya hauwezekani. Hauwezekani tena. Masuala ambayo tumeyazungumza leo kuhusiana na matatizo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni masuala ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu karibu wote walifutwa, kama ambavyo asilimia 64 wamefutwa this time. Yalijitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020. Na kwa taarifa yako tu kaka John, matatizo haya tunayoyazungumza yamejitokeza katika kila uchaguzi tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Mimi nilikuwa mgombea 95 kama mwenyekiti. Ni matatizo yale yale. Sasa tofauti ni kwamba kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi. Na ukweli wa Mungu ni kwamba sisi hatujashindwa uchaguzi na CCM. Tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshindwa uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshindwa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JW, watumishi wa umma, badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko, bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndio njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia.